Lakini kitu ambacho kimeharibu huduma zetu ni pale tunapofika mahali unaanza kuuza huo upako, unaanza unamsingizia Mungu kuchukua hela kwa watu, kwa sababu wewe kama una fedha unataka kumtolea Mungu, Mungu anatakiwa aseme na wewe mwenye hela, sio mimi ndo nikwambie Bwana amesema utoe hiki. Sasa huyo Bwana alikuwa anaongeaje na mimi ambaye sina hela? Alafu kwa habari ya wewe mwenye hela, si aseme na wewe, si akwambie wewe kwamba hii sadaka toa, hii sadaka support hiki, labda nunua kinanda au nunua speaker au support huduma hii, wewe mwenye hela. Sasa anaongea na mimi ambaye sina hela, alafu ndo nakwambia Mungu ameniambia toa nyumba. Yaani nyumba yako kwako wewe, alafu Mungu aongee na mimi. Unajua kuna vitu vingine wa Kristo. Nampenda sana mchungaji wangu mmoja anaitwa Magembe. Magembe bwana, kuna wakati anasema hivi wa Kristo, yani mmefilisika akili kabisa. Imeisha kabisa akili kabisa, mpaka mtu anakuibia hivi kirahisi tu, alafu na wewe unakubali. Yaani alichokuwa anajaribu kuzungumza Pastor Magembe ni kwamba tunapomwabudu Mungu na akili zetu zihusike. Unaona? Na akili zihusike. Yaani usiwe mjinga kiasi kwamba yani watu wanachukua kila kitu. Kuna mzee mmoja alikuwa anafanya kazi serikalini. Alipopata kiinua mgongo, mchungaji wake akamwambia unatakiwa utoe sadaka ya kujimaliza, sadaka ya kujiteketeza. Kiinua mgongo chako chote chote, akatransfer kutoka kwenye akaunti yake mamilioni ambayo serikali wamempa ili amalize uzee wake vizuri, katoa zote kwenye akapeleka kwenye nani. Watoto wanamuuliza, baba, umepata nani? Si tujenge. Subiri, subiri. Kumbe hela zote katoa kanisani. Na mchungaji bila kuwa na huruma kwamba huyu mtu ameshazeeka, wamempa hiki kiinua mgongo ili kiendeshe maisha, anachukua hela yote ya huyo mtu, anasema sadaka ya kujiteketeza. Mama mwingine na yeye katoa magari. Mchungaji wake amemwambia utoe kila kitu cha thamani ulicho nacho. Kakusanya magari yote kapeleka. Kwa hiyo yeye anapanda daladala, yeye anaishi maisha ya shida. Mwingine ndo huyo katoa nyumba, amejengewa nyumba na watoto wake, alafu nabii anamwambia unabidi utoe kitu ambacho moyo wako unajua hiki ndio kikubwa. Akasema kikubwa ni nyumba. Akasema toa. Kwa hiyo akatoa nyumba, kampa mchungaji wake. Mchungaji kahamia kwenye hiyo nyumba, mama akaenda kupanga. Watoto wake wanakuja likizo, wanakuta mtu mwingine yuko hapo. Wanamuuliza mama ameenda wapi? Yuko mahali fulani amepanga. Amefanyaje? Amepanga. Hii nyumba alitoa sadaka kwa Bwana. Alifanyaje? Alitoa sadaka. Yaani nyumba tujenge sisi ndio. Akasema ndio Bwana alisema naye. Wakaenda polisi. Kamata huyo mchungaji weka hapo. Polisi wanamuhoji, ulichukuaje nyumba ya watu wewe unasema sadaka? Si kameenda kamerudi, wakamwambia tunakupa masaa 24. Uhakikishe kwamba umetoa kila kitu mle ndani. Ndio wakaenda kumchukua mama yao kumrudisha pale. Kuna jamaa mwingine alifanya mkutano. Anawaambia wale wasikilizaji wake, toa sadaka, wakatoa. Sijichangia huduma, wakachangia. Mwisho akasema jimalize. Toa sadaka ya kujiteketeza. Yaani usibakiwe na single penny na shilingi yoyote. Watu wakatoa mpaka nauli. Sasa Mkristo unashindwa kuelewa. Nauli sio pesa yako, ni pesa ya konda. Yaani wewe umemshikia kwa muda ili utakaponani ukampe pesa yake.
Kampe pesa yake.
Sasa wewe unatoa hiyo nauli ya konda. Hiyo sio yako. Yaani ukishasema hii ni nauli, maana yake sio pesa yako.
Si pesa yako.
Ni pesa ya kondakta ambaye utapanda gari. Sasa wakatoa na hizo zote. Alipokusanya hela akapanda gari, ndege, pyu. Akawacha watu wako pale kiwanjani.
Sasa unajua mtumishi wa Mungu, kuna mtu anatusikiliza hapa na wana mahitaji na wenyewe wamejaribu mambo ya duniani hayatibu walichonacho. Inawezekana ni hitaji la roho, la mwili, na wanasikiliza ya mafundisho na wanasikiliza hizi ahadi na wanaambiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Hebu zungumza na yule Mkristo, kwa sababu tunajua tukazungumza na hao watumishi wapo, tuna wengine hata tukizungumza nao sasa hivi wanaweza wasibadilike, kwa sababu kile kitu wanachokifanya kinawanufaisha kwa muda mrefu.
Ndio. Kinawanufaisha.
Na sasa hivi hata yani kwanza akikuona unazungumza hivi anakata tu, anasema hujui wewe. Kwa sababu maneno unayozungumza hapa Yeye anavyoona hayamponyi kwa sababu ya kiburi na kukosa unyenyekevu na kumtafuta Mungu.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Na unajua ukianza kufanya hivi vitu kwa muda mrefu hata Roho Mtakatifu anakaa pembeni husikiliza.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini hebu tuzungumze, kwa sababu hii kitu ni kikubwa.
Eh. Mm.
Wakristo wa sehemu nyingi, na nadhani bara letu la Afrika kuna shida.
Eh. Ndio kuna shida. Nitakwambia kwa nini. Waafrika wengi kabla ya kuletewa dini hii ya Kikristo tulikuwa na miungu yetu. Alafu pili, tulikuwa watu wa kutegemea waganga wa kienyeji. Tulikuwa watu ambao tuliamini huwezi kusurvive bila kuwa na kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Ndio maana Waafrika tulikuwa tunavaa mahirizi ili aweze kukulinda magonjwa, wachawi, vitu gani. Una hata ukifanya kabiashara kako unaweka zindiko yani kuwepo na vitu ambavyo unavitegemea kwamba vitakusaidia. Sasa umekuja Ukristo, wamehubiri hubiri, watu wakaacha kuvaa mahirizi na kutegemea nguvu za giza, si vitu gani, tukafundishwa tutegemee jina la Yesu. Lakini hapa katikati wahubiri wakatambua kwamba naongoza watu ambao mentality wanahitaji kuwa na vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia.
Wanahitaji hirizi.
Kwa hiyo ni kama sasa hivi zinatengenezwa hirizi kwa kupitia
Hirizi ambazo hazionekani kama ni hirizi.
Kwa hiyo unakuta mtu anasafiri ana chumvi mfukoni, anasafiri ana maji. Unaweza ukafikiri maji ya kunywa, lakini
Anasafiri nilikuwa namsikiza mtu mmoja anasema bring banana. Nataka banana.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu kwenye gari lake kaweka maji hapo, kafikiri ya kunywa.
Sasa nikasema
Unashangaa anataka maji, anaagiza maji nje, mengine yako hapa. Kumbe haya ni ulinzi, yani ni maji ya upako ambayo yameombewa, kwa hiyo ameyaweka hapa.
yaliombewa na nabii.
Mwingine ana kitambaa, mwingine ana picha, mwingine yani unakuta watu wanatembea na tuvitu vitu ambacho wanaamini kwamba tunaweza tukawasaidia, lakini wanashindwa kuelewa kwamba ukishaanza kuweka hivyo vitu, kwanza Wakristo wanapaswa kujua muujiza hauna formula.
Amen.
Ndio maana unaitwa muujiza.
Ndio tumejuza.
Ndio maana mimi nikiombea haya maji kwa sababu ya tumbo lako, nikakupa ukanywa ukapona. Sasa usifikirie kwamba kila tatizo utakao nani niendelee kuku nani.
Kuombea maji.
Wakati mwingine utakata kiu tu, kwa sababu muujiza ulikuwa wa wakati ule kwenye hiyo nani.
Ndio.
Ndio maana unakuta hata Yesu alipomsaidia yule kipofu alikanda tope. Ile tope ilikuwa muujiza wa yule specific kwa sababu vipofu walikuwepo wengi.
Peke yake, yeye tu. Yeah.
Je, si wangepaka matope?
Yeah.
Lakini ilikuwa specific.
Ingekuwa ni leo ungeanza huduma ya kupaka matope.
Yani ingekuwa kanisa la matope, kwamba kila mtu anayekuja anapakwa matope, ama matope matope matope.
Yeah, kanisa la matope. Mnakaa kwenye mstari, yeah, matope.
Muujiza ni kitu ambacho kinatokea pap pap, ufunuo wa wakati huo. Ndio maana ukuta kuna wengine aliwaambia nenda kanawe, lakini je, ina maana wengine si wangeenda na wao nani pale?
Huduma ya kunawa.
Lakini angalia Yesu ambaye ndio role model wetu, kila kitu alikifanya.
Ndio.
Kuna wengine aliwawekea mikono, kuna wengine ndio yeye alitema mate, kuna wengine alitamka neno tu kwamba nenda, yule mtu atakuwa mzima. Kuna wengine, kwa nini muujiza hauna formula? Lakini sasa sisi tunataka kuufanya muujiza wa maji uwe endelevu, unaona? Lakini unashangaa hawa watu wote walionunua, unakuta wengi matatizo yako pale pale, kwa sababu
Yako pale pale. Na unajaribu. Kwa hiyo leo alifanya maji, akanunua maji, mwaka unaisha. Mwaka kesho anamsikiza mwingine wa kitu kingine, anafanya tena hivyo.
bado
Kwa hiyo inakuwa, lakini umezungumza kitu kizuri na mimi namshukuru Mungu, nasema hivi, naomba kwamba Mungu atusaidie na watu wafunguke. Umezungumzia history hapa kidogo.
ndio
Kutokana na ule ushirikina na vitu ambavyo vimetokea zamani tulivyokuwa, tumeingia kwenye Ukristo, vile vitu bado vipo.
bado mentality tunaamini lazima iwepo nguvu fulani ya kitu fulani ambacho unakitengeneza.
Yeah, kichwani iwepo nguvu fulani.
Kwa hiyo sasa hivi tuna hirizi sasa, labda tutumie lugha ya kusema hirizi za kiroho sasa, ambazo yani mtu haamini kama nguvu ya jina la Yesu inaweza kumsaidia.
Na Yesu.
Lakini pili, Wakristo, kitu ambacho wakati mwingine wewe unafundishwa ili ukue kiroho, Sasa kama mtumishi ameombea maji, umewaamini kuna muujiza na amekuhubiria na wewe umeokoka na umebadilika na nguvu za Mungu, kwa nini wewe usinunue ukayaombea ukanywa? Kwa nini uamini lazima yaombewe na mtu fulani? Ina maana wewe Mungu hawezi kukusikia?
Unachozungumza hapo ni kitu ambacho ni rahisi kuzungumza, lakini kimekuwa kigumu kwa watu kuelewa. Kwa hiyo unaona kwamba watu wanamwabudu Yesu, lakini pia wanaabudu watumishi.
Sasa hivi ndio imekuwa hivyo. Ndio maana hata mtu kisema nasali wapi, utasikia nasali kwa fulani. Nasali kwa fulani, sio kwa Mungu, nasali kwa fulani.
Fulani. Yeah.
Na watu wa namna hiyo, hata huyo fulani akisafiri hawaendi kanisani.
Haendi kanisani. Haendi kanisani.
Wanasema anamsubiri atakapokuja.
Amsubiri
Kwa hiyo akili za Wakristo wengi zimekuwa tegemezi. Zimekuwa tegemezi. Na kwa sababu hiyo sisi watumishi tunajua tu hawa watu wanatutegemea na wanatusikia kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna vitu vingi sasa hivi vya kishirikina vimeingia kanisani, ila kwa mgongo ule mwingine kabisa.
mwingine kabisa, huoni kama
Na unakuta yani watu wako hapo, yani mtu hawezi kutumia hata akili yake tu kidogo kwa mbali. Sasa wewe unauza nyumba, pesa zote unapeleka. Watoto wanatakiwa kusoma, watoto wanatakiwa kunani, future ya watoto wako umeiharibu yote. Yani unaibiwa tu hivi hivi, unaona kabisa.
kina mama wengine wamehamia kanisani, nyumbani, baba
Yani baba hamjali tena, mume wake hamjali, yeye yuko tu kule na kanyaga shetani. Na kanyaga shetani. Watoto kule hawajala chai, hawajala chakula cha mchana, usiku anarudi usiku. Baba namuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye huduma. Nilikuwa kwenye huduma. Sasa hiyo huduma ambayo haiwezi kujali familia yako pia. Wewe ni mke wa mtu. Ndio maana sasa hivi kuna wamama wengi wanatuheshimu sisi wahubiri. Yaani akija kunisalimia mimi anapiga na magoti, ana nini mpole, lakini mume wake hata siku moja.
hajawahi kumpigia magoti mume wake hata siku moja.
Lakini kwa mhubiri dadi, dadi, baba, dadi. Lakini mume wake hajawahi kusikia hilo neno dadi. Hajawahi kusikia hilo nini. Kwa unakuta ndoa zinavurugika, alafu huyu mama anakuja kusema shetani anaingilia ndoa yangu. Shetani, kumbe we mwenyewe ndio umemchongea sofa kwa vitu unavyovifanya. Unaona?
Kwa hiyo naomba kwa kweli mtazamaji ambaye anasikiliza kipindi hiki ajue kwamba kumwabudu Mungu ni kumtegemea Mungu na jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Na huyu Mungu wetu anainua watumishi watusaidie, lakini usimtegemee mtumishi, kwa sababu hata yule mtumishi hamtegemei mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Kama hiyo mtumishi ana maadili mema, anamtegemea Yesu.
Ndio.
Na wewe ukikubali mtu aanze kuambia vitu ukavisikiliza badala ya kumsikiliza Yesu, unapotea. Lakini kitu kingine ambacho umekisema ni kizuri hapa, ambacho umesema hii issue ya miujiza. Watu wajue miujiza ni kitu unique kwa that moment.
Ndio.
Huwezi ukawa na kanisa la maji.
Ndio. Ndio shida iliyoko hapo. Watu wanataka lakini wanachokifanya sio kwamba watu hawajui. Akiona hii inalipa, sasa unaiachaje wakati inakuingizia hela? Kwa hiyo itabidi uendelee tu kuisisitiza kwa sababu inakuingizia fedha. Lakini usifikiri wao hawajui kwamba hapa tunafanya biashara tu hii. Wanajua kabisa kwamba hii inafanya tu biashara, nikusanye hela kama wale waliouza msamaha kwa nani, nikusanye pesa ili niendeshe nani. Lakini watu wanasahau pia kwamba kama mtumishi au watu ambao Mungu amekuletea, sio kwamba hawana akili. Wanazo. Ungewaambia tu kweli, jamani, kuna huduma tunatakiwa tulipe TCRA, tunatakiwa tulipe umeme, tunatakiwa tulipe hiki, hebu leteni fedha. Watu wataleta kwa sababu wanaamini umeme sio wako, wanaamini TCRA sio ya baba yako, wanaamini kwamba gharama na ujenzi na kila kitu, Yesu hakuacha makanisa, tunatakiwa tujenge sisi, na kuna gharama, kuna fedha. Wewe waambie watu nyoka nyoka tu kabisa mahitaji yaliyopo. Tena huenda ungekuwa unapata hela nyingi zaidi. Kwa mfano ukisema jamani tunataka kujenga kanisa, wewe ambao uko tayari kununua tofali, kununua michanga, kununua vitu gani, mbona watu wanatoa tu kwa sababu wanaamini ziko gharama. Kwa mfano sisi tunasafiri, kuna gharama ambazo ni za msingi ambazo watu wanajua. Mfano mimi sasa niko Marekani hapa, kwani nimesafiri kwa jina la Yesu tu peke yake? Si tiketi ilinunuliwa
Hapana, inahitaji ina tiketi na ni hela.
na ni pesa dola nzuri tu. Haya, nimekaa hapa nakula, nasafiri, nafanya zote hizo ni gharama. Unaona? Sasa hizo gharama ukiwashirikisha watu watazibeba.
Unaona? Watazibeba. Ndio maana hata tukifundisha semina, mwisho wa siku watu wanakutia moyo, wanakuambia kwenye huduma yako hii bwana, chukua kabahasha yako. Wanajua una watoto wanatakiwa kusoma, wanajua na wewe unatakiwa ujenge, wanajua na wewe una usafiri, wanajua na wewe una hii. Kwa watu wale unaowahudumia wana akili, wana uwezo wa kuzisupport hiyo huduma yako. Lakini weka uwazi, usitumie trick kukusanya hizo fedha. Sasa ukitumia trick kweli utapata, lakini huwezi kubarikiwa na Mungu.